Wafanyabiashara na wadau mbalimbali visiwani Zanzibar wenye uwezo wameombwa kuzisaidia familia maskini hasa katika kipindi hiki cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuleta faraja na furaha ya pamoja kati alionacho na sionacho, hali ambayo itaimarisha amani na utulivu kwa jamii yote. Jumuiya ya Muzdalfa yenye makao makuu yake hapa Zanzibar imeamua kuanza kutoa sadaka za vyakula na kitoweo kwa familia zaidi ya 500 zenye hali duni ya kimaisha, wakiamini watu hao watakuwa na furaha katika kipindi hiki cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wakiomba wenye uwezo kuungana katika kutoa sadaka zao.
Tumeanza kupitia kwa wafadhili wetu hawa WEFA, ambao taasisi hii iko nchini Ujerumani, ambapo tumeanza leo chakula tumegawa kwa familia 200, na jana tulikuwa Arusha pia tumegawa kwa familia 300, na juzi tulikuwa Dar es Salaam tukagawa kwa familia 100. Kwa jumla mpaka sasa tumeshapewa familia takriban kama 500. Lakini pia tunategemea kwenda Tumbatu ambapo pia tutagawa chakula kwa familia 100 pamoja na zaka. Hii yote ni uanzilizi, ni kwamba tumeanza utaratibu wetu wa kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokaribia kutoa sadaka hizi za chakula pamoja na fedha wakati mwingine kwa familia ambazo ziko katika hali duni.
Muzdalfa kwa kushirikiana na Jumuiya ya Uislamu ya WEFA kutoka nchini Ujerumani wameamua kutoa chakula na kitoweo katika maeneo mbalimbali ya Tanzania ikiwa ni pamoja na Dar es Salaam na Zanzibar. Wazee wanaoishi katika nyumba za wazee na watoto wanaoishi nyumba ya kulelea watoto ni miongoni mwa waliofikiwa na msaada huu, wanaeleza furaha zao.
Muda huu ni mzuri sana kwa kuhusu sisi wazee, na tunashukuru kweli kweli taasisi hii kutupatia msaada kama huu.
Kwa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watoto wenzangu, asanteni kwa kuja kutembelea na kutuletea sadaka hii. Mungu akujalieni kila la heri, sio mwanzo wala sio mwisho.
Tunakuombeni msaada huu usiwe mwanzo wala mwisho. Pale inapopatikana nafasi, muwapitie watoto wetu na kuwafariji kama mlivyokuja.
Kijiji cha Bumbwini, Kiongwe na Potoa wamefikiwa na msaada huu wa kitoweo cha nyama na chakula, wanaona ni kama siku kubwa kwao.
Nyama inauzwa ghali. Sababu maneno kama inauzwa ghali kwa sisi inakuwa kidogo tabu kuipata nyama, kwa sababu kilo nafikiri shilingi 10,000 kuendelea. Sasa nikiipata 10,000 itakuwa mimi mazingira yangu nipite wali tu au sembe.
Ikaletwa nyama mimi siwezi kuinunua. Na siwezi kununua, hali yangu mwepesi. Hii leo ndio nishapata riziki yangu. Mwenye Mungu kishatujalia, kishatuletea neema yetu hiyo, tushamshukuru Allah na mtume wetu na pamoja na nyie.
Imeleta faraja kutokana na kwamba wanakaa muda mwingi pengine hawajala nyama ya ng'ombe hasa. Kwa hiyo leo wamejisikia kupata kitoweo, alhamdulillah rabbil alamin. Ni faraja ilowaje. Nashukuru sana.
Jumuiya hii imeanza kuchinja ng'ombe 27 na kugawa maeneo mbalimbali. Sambamba na hayo, wametoa chakula, mchele, unga na mafuta, ikiwa ni mwanzo wa kutoa sadaka zao katika maeneo mbalimbali wakishirikiana na WEFA, huku wakiahidi kushirikiana na kila atakayetaka kutoa sadaka yao. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Haitham Mohamed, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.